Al-Imam Al-Khomeini rahmatullahi alayhi, tukimwangalia tunamtazama kama ni kiongozi wa kipekee ambaye aliwaleta Waislamu pamoja, lakini pia aliwaleta wanadamu wote pamoja. Aliishi katika yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na adha za ulimi wake na adha za mkono wake. Lakini pia akatupeleka katika maisha, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu ni yule ambaye mwenye kuwapa amani watu wote. Tukiangalia maisha ya Imam Al-Khomeini tunaona kwamba alifundisha insania, alipigania utu, alipigania ubinadamu. Hata alipoongoza mapinduzi matukufu ya Iran alikuwa akipigania utu, hakuwa akiupigania ushia kama wanavyosema wengine au Irani tu, bali alikuwa anapigania insania, ubinadamu. Jambo hili ni jambo ambalo litaendelea kuwafanya Waislamu kumkumbuka yeye kama kiongozi katika taifa la Iran. Ni qudwa. Leo katika ulimwengu tunapohitaja jumhuria Islamia Irania, ni jumhuri ya kipekee ambayo pasina kuogopa lauma talaim, lawama za mwenye kulaumu fil alam, imejidhihirisha kwamba yenyewe ni jamhuri ya Kiislamu. Tendo la kujiita jamhuri ya Kiislamu si tendo ambalo litawafurahisha a'daul Islam, na halikuwafurahisha a'daul Islam, lakini alitangaza daula Islamia Irania pasina kuogopa lauma talaimin, lawama za mwenye kulaumu. Na mpaka leo ameendelea kuwa ni adui. Amekuwa ni adui kwa sababu ya kutangaza dola hiyo ya Kiislamu. Ya laiti edwal, daula nyingine nazo zingeweza kutangaza jambo hilo, Uislamu ungekuwa mbali sana. Lakini kama tunavyojua, al-kufru millatun wahida fi kulli zamanin wa fi kulli makanin, wataendelea juu ya hila na vitimbi juu ya Uislamu na Uislamu mahala popote na wakati wowote. Na hii ndiyo sera ya adaul Islam, kwamba ukienda kinyume nao, moja kati ya matatu yatakufika. Moja kati ya matatu yatakufika. Na haya yametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Hata adaul Islam Quraish walipokaa katika Daru Nadwa wakitafakar wamfanye nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na rai nyingi. Rai ya kwanza ilikuwa wamfunge Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala hata yudrikahu almaut, mpaka afe. Rai ya pili ilikuwa an yukhrijahu min ardhihi, wamtoe kabisa Makka, ahamishwe. Na rai ya tatu ilikuwa an yuqtal, auawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndio agenda. Ukiwa dhidi ya ada, ukiwa uko dhidi yao, utafikiriwa mambo matatu ya kufike: ufungwe, uhamishwe nchi au uwawe. Na haya ndiyo aliyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na azimio la Darun Nadwa ilikuwa an yuqtala, auawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yoyote atakayejitokeza kufuata nyendo za mashujaa wa Kiislamu, moja kati ya haya ni lazima yamfike. Idhan tunapomkumbuka Imam Al-Khomeini rahmatullahi alayhi, tunakumbuka shajaa, tunakumbuka ushujaa wake, uhodari wake, ujasiri wake, kwamba sisi kama Waislamu hatutakiwi tuwe na uadui na yoyote. Adui yetu ni yule ambaye atakayetufanyia uadui tu. Kama hatufanyii uadui, ni ndugu yetu, ni mwenzetu, hadhulumu haki za watu, hawatoi watu katika majumba yao kwa dhulma, hawaonei watu. Huyo ataendelea kuwa ni ndugu yetu sisi kama Waislamu. Nimesema tabia za Mtume zilikuwa ni Qur'an, na imamu alijipamba na tabia hizi. Swala alilolisema Sheikh Ahmed Jalala la Imam Khomeini, tawadhu na tadarru aliyokuwa nayo, nyumba aliyokuwa akiishi, kama vile si kiongozi, sio kiongozi, alikuwa ni mtu mutawadhi, khashi'. Hata mimi nilibahatika kukutana na al-Imam Khamenei, mrithi wake pale Tehran, na nilibahatika kwenda kwenye nyumba yake. Nilipelekwa katika nyumba yake. Ile nyumba nilipoingia pale, huwezi kusema kwamba al-Imamu al-Khamenei yaishu fi hadha al-makan. Hawana makubwa, ni watu wanyenyekevu. Nilitegemea labda nitaenda kuona kasri kubwa, jumba kubwa la kifahari, lakini al-Imamu al-Khamenei nilipofika katika nyumba yake niliona unyenyekevu wake, unyenyekevu wa watu waliomzunguka. Mimi ni Sunni, lakini Mashia ni ndugu zetu, na sisi kama Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Lazima tusimame pamoja kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu, tusitoe fursa kabisa. Na mimi siku zote ni mu'min wa wahda, wahdatul umma alislamiyya. Na hili neno al-Imam al-Khamenei alikuwa akilisema siku zote, wahda wahda ummat al-islam, la shi'i wala sunni. Alikuwa akisisitiza umoja, hakuna ushia, hakuna usunni, kulluna ukhwa, sote sisi ni ndugu. Hiyo ni Qur'an. Tunapoienzi Qur'an hii na kuipenda Qur'an hii, Qur'an inatuita katika wahda, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni kati ya udugu wenu. Na leo nimefurahi sana kumuona kaka yangu Walidi amehudhuria hapa, Walidi Alhadi. Bahati amekwenda, lakini nilitaka nimpongeze na nitampongeza na salamu zangu atazipata, kwamba yeye ni kiongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, awe na watu wote, asibague watu wote, afanye kazi na watu wote. Mashia ni ndugu zake, Masuni ni ndugu zake, Ibadhi ni ndugu zake, na wengine ni ndugu zake. Kafanya jambo moja zuri Sheikh Walidi kuhudhuria hapa, na aendelee kuhudhuria na salamu zangu azipate katika hafalati mbalimbali za ndugu zake Waislamu wa madhahibu mbalimbali. Ili ni jambo jema sana. Sasa leo wakati tunamkumbuka al-Imam al-Khomeini rahmatullahi alayhi kwa munasaba huu wa Qur'ani tukufu, Kwa hakika ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama Waislamu, dinul insania, dini ambayo inakubaliana na hali zote za wanadamu. Ikiwa Wakristo wameitwa kwamba ni ndugu zetu na wameitwa kwamba ni watu ambao wako karibu na sisi, sikwambii ndugu zetu Mashia ambao tunakutana nao haram na tunakutana nao fil hilli wal haram, sikwambii wana udugu na sisi kiasi gani, ambao tunaishi nao kwa kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.